Msiba wa pili uliotuingilia sasa hivi ni mkubwa zaidi, wa kuibwa watu na kupotezwa. Leo imekuwa kila mtu balaghatil qulubul hanajira, kila mmoja yuogopa kupeleka mtoto skuli, na hatuna budi, manake tumeiona skuli ndio pepo, asipokwenda hangii peponi. Watoto huibwa, wazazi hawana raha akitoka watoto, serikali hatuoni activities zozote za kutusaidia katika hili. Ni moja katika mawili. Serikali imekuwa hutembea, badala ya kuzengea wahalifu huzengea sova mask. Watu hujipa watu, maana ilikuwa ni watoto wadogo, sasa kumekuwa na watu wazima pia. Jamanini, hujepwa, hutukuliwa wakatolewa viungo vya ndani. Haya si masala ya kuelezea kwenye magazeti au kwenye sinema au kwenye vipindi, masala waqii yamekuwa yameenea sasa mpaka watu wazima hutukuliwa na hakuna jambo lolote litokealo. Mambo ni mawili, ima wazazi waamue hakuna tena kupeleka watoto shule, manake juzi tulifungiwa shule kwa ajili ya korona, kwa ajili ya maslahi ya watoto wetu. Hili maslahi zaidi. Afadhali yule mtoto wako akipata korona utaambiwa mwanao ampata korona. Leo mwana humjui, leo ngapi mabinti wamekuwa henda kiholela. Sasa hata si mabinti tena, na sisi pia watu wazima tumekuwa hujepwa. Visa waqii ambao kwamba nimeelezewa na mtu ayana amepambana na watu wataka kumtukua, Mwenyezi Mungu akamtolea, alhamdulillah. Watu wa tablighi hawayui hata sura zao, kamwambia pengine malaika kamwe Mwenyezi Mungu ametaka kuokoa. Hali yazungumzwa kila kwenye mitandao, hatuoni kwamba kuna vikosi vimeenezwa vatafuta uhalifu namna hii, au kila mtaa waandae vijana kuangaliwe ni watu gani ambao kwamba huja wakawatukua watoto kwa siri. Maana sijui kwa nini serikali jambo kama hili itakuwa kama ni serikali ina department ya kisawasawa hawalijui jambo kama hili, na hatujaona movement yoyote hukuma kwetu. Lile moja lilotokea Nairobi akajulikana, amejulikana ni hilo moja. Wengine kwa nini yatokee mambo kama haya? Wazazi kila mmoja amekuwa amebakia tumenyamaza, wanasiasa kimya, hakuna alizungumzao jambo kama hili. Wakubwa wa vyama fulani na fulani, watu ongojee tu mwezi umeonekana hukuonekana ndio wawe wakali. Hili ndio jambo la sasa watu kusimama wakayazungumza. Ma huwa alhal, suluhisho ni lipi? Tubaki kila mmoja anaogopa mtoto wake akitoka, msoma mwenye kusoma Allahu ya Allahu asome mpaka mtoto arudi, ana hamu, hana raha,